Mfumo wa Mama na Mwana ni mfumo kwa ajili ya kutoa taarifa na maoni ambao sana sana unawalenga hawa akina mama wajawazito, akina mama waliojifungua hivi karibuni na hata wateja wengine ambao wanafika kwenye vituo vyetu. Kwa hiyo mfumo huu utatumia simu ya kawaida tu na utakuwa unatumia meseji za kawaida. Kwa hiyo watumiaji watatakiwa kujisajili kwenye huu mfumo ili waweze kutumia huduma hii. Lakini pia maoni yote na yatakayokuwa yanatolewa kwenye huu mfumo yatakuwa yanakusanywa kwenye seva moja ya mfumo wa IMIS.
Walengwa ni wamama wajawazito na walengwa ni watoto wachanga ambao chini ya siku 28 ambao watanufaika na huduma hizi.
Serikali inajitahidi sana kutuboreshea mifumo ya aina mbalimbali na lengo kubwa kuendelea kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi na hao wamama na watoto, ili waweze kupata huduma bora hata wanapotoka katika vituo vyetu, kila mmoja ajue kabisa amehudumiwa vizuri. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani serikali inavyofanya jitihada za makusudi kuweza kutusaidia.
Kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inayo dhamira ya dhati ya kuboresha huduma za afya ya uzazi wa watoto hapa nchini na hivyo kupunguza tatizo la vifo vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga. Dhamira hii ya serikali inajionyesha dhahiri kupitia miradi mbalimbali ya ujenzi wa vituo vya afya vipya vya kutolea huduma za afya ikiwemo zahanati, vituo vya afya na hospitali, ikiwa ni pamoja na kuweka miundombinu na vifaa vya kisasa kwa ajili ya kutolea huduma kwa akina mama wakati wa kujifungua. Pia serikali imenunua na kusambaza magari ya kubebea wagonjwa katika mikoa na halmashauri nyingi nchini. Lengo ni kuboresha utoaji wa huduma za afya hasa kwa kina mama wajawazito na watoto. Yote haya yanafanyika ili kuhakikisha kwamba vifo vya kina mama vitokanavyo na uzazi na watoto wachanga vitatokomezwa ifikapo mwaka 2030.